Kama yalivyo, huwezi kujua nilikuwa katika hali gani mdogo. Wewe hujawahi kumkosea Mungu?
Naweza ndio imewahi kutokea.
Sasa basi ndio kikubwa ni kuomba radhi.
Sawa, ni mimi nilikuwa na mimi ndo nilikuwa nataka nikushauri tu hilo kaka, uombe radhi.
Nisamehe. Watanzania tabia kukuza vitu vidogo. Basi nisamehe, hayo mambo achana nayo mzee.
Ndio.
Mimi na Mungu wangu na kila mtu na Mungu wake, nimeshaomba radhi na hapa kwenyewe ninafanya mambo hayo mengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo yani sitaki hizo story, najisikia vibaya.
Pole sana kaka.
Mimi ni mcha Mungu, mimi ni mcha Mungu na muabudu Mungu, na hata watoto wangu hata leo ni sala tano kwa ajili yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa watu wabaya, mdogo wangu, nilikuwa nimekasirika na watu wabaya.
Ndio.
Hizo clip kwenye group la WhatsApp.
Ndio.
Nilipokosea tu ile alfajiri nikaomba radhi nyingine.
Ndio.
Ila watu wabaya wakaanza kusambaza hiyo tu moja.
Pole sana ise.
Kwa nisamehe mdogo wangu. Hapo kwenye niko na watu wa TV naomba radhi. Toka juzi nalala usiku na sujudu na sali.
Ndio. Ndio.
Basi tu acha tu mdogo wangu.
Na nafikiri unayemuomba radhi ni Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu sote.
Ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu peke yake Allah ambaye wengine wanamuita sio, lakini mimi ndo namuomba radhi.
Yes, hii ni sauti ya mkongwe wa muziki Afande Sele baada ya kuomba radhi kutokana na kashfa ambayo Watanzania wengi walimwijia juu katika mitandao ya kijamii wakimshutumu kwa maneno makali ambayo aliweza kuyatoa akimkufuru Mwenyezi Mungu. Ingawa Watanzania hatujaumbwa kiasi hicho, bora mkufuru mtu mwingine, lakini si kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye haki na neema, Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia sisi wote na aliyetupa pumzi. Na hii ilikuwa ni siku ambayo Afande Sele, mkongwe wa muziki nchini Tanzania, kutoa maneno ya kashfa baada ya kifo cha hayati Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano aliyefariki tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambaye siku ya tarehe 20 unaambiwa Afande Sele aliweza kutoka hadharani na kutoa kashfa akimshutumu Mwenyezi Mungu kwa nini amemchukua rais wa awamu ya tano Joseph Pombe Magufuli. Na baada tu ya kuomba radhi, lakini siku ya leo tumeweza kupata taarifa mbaya ambayo Watanzania wengi na mashabiki wa muziki nchini Tanzania wameipokea kwa simanzi kubwa baada ya kupata habari kutoka mkoani Morogoro kwa Afande Sele. Afande Sele baada ya kustaafu muziki alienda mkoani Morogoro kwa ajili ya kufanya biashara za hapa na pale ili aweze kujikinga, kujikimu na maisha. Lakini kikubwa ni kwamba siku ya leo tumeweza kupokea habari mbaya ambayo Watanzania wengi wameweza kushtuka kutoka kwa Afande Sele. Afande Sele ambaye amekuwa ni kioo cha jamii, amekuwa ameimba mashairi mazuri ambayo hadi sasa bado yanaishi katika mioyo ya Watanzania. Muziki wake bado unafanya vizuri sana katika kizazi hiki na kizazi kijacho, kutokana tu na mashairi yake ambayo aliyatunga enzi za uhai wake. Enzi za uhai wake wa mziki, ambapo alikuwa ashikiki na alikuwa ni msanii ambaye Kitanzania alikuwa akiwa nambari moja. Hii ni taarifa ambayo hadi sasa bado tumeipokea kwa simanzi kutokana tu na hili tukio ambalo limeweza kutokea mkoani Morogoro kwa Afande Sele ambaye aliweza kutoa kashfa kubwa. Bwana, hii ni Maks Media, kazi yetu kubwa na kusogeza information zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwepo katika channel yetu ya Maks Media ili uweze kupata mwendelezo wa nini kilichomtokea Afande Sele.